Jifunze ujasiri, huenda kesho utakuwa mahali usipopajua. Leo nakuletea simulizi ya baba aliyekuwa masikini na baadaye akawa tajiri. Mimi ni Ramadhani Kasim. Siku moja baba huyu alikuwa akimsimulia mwanaye maisha yote aliyoyapitia, lakini alianzia mbali sana. Alisema kuwa sikuwahi kuwaambia watoto wangu kuwa nilikuwa nafanya kazi gani kamwe. Sikutaka wajihisi aibu kwa sababu yangu. Pindi binti yangu aliponiuliza nilikuwa naenda kufanya nini ninapotoka, nilitumia muda huo kumzuga na kumwambia kuwa mimi ni kibarua. Kila siku kabla sijarudi nyumbani, nilitumia muda wangu kuhakikisha naoga katika vyoo vya kulipia ili kwamba wanangu wasipate dalili yoyote ya kazi ninayoifanya. Nilitaka kuwapeleka shule mabinti zangu niliyojaliwa. Nilitaka wasome na waelimike. Nilitaka wasimame mbele za watu wakiheshimika. Kamwe sikutaka yoyote watazame kwa jicho la huruma na kuonekana mtu duni kama ambavyo kila mtu ananifanyia mimi. Watu mara zote hunidharau na kuninyanyasa. Niliwekeza kila senti ya kipato changu kwa ajili ya elimu ya mabinti zangu. Sikuwahi kununua shati jipya, badala yake nilitumia pesa hiyo kununua vitabu kwa ajili yao. Heshima ndo kila kitu ambacho nilitaka wakipate kutoka kwangu. Mimi nilikuwa mfanya usafi tu. Siku moja kabla ya tarehe ya mwisho ya usajili wa binti yangu kujiunga chuo, sikuweza kumpatia ada. Siku ile sikufanya kazi. Nilikaa pembeni ya matakataka nikijaribu kuyazuia machozi yasinidondoke. Wafanyakazi wenzangu wote walikuwa wakinitazama, lakini hakuna hata mmoja aliyekuja kuongea na mimi. Niliumia na kuvunjika moyo. Sikuwa na wazo lolote la namna ya kumtazama na kumjibu binti yangu pindi nitakaporudi nyumbani na kuniuliza kuhusu kumlipia ada. Nimezaliwa maskini. Siku zote niliamini hakuna kitu kizuri kinaweza kutokea kwa mtu maskini. Siku ile baada ya kazi, wenzangu wote ninaofanya nao kazi walinifuata na kukaa pembeni yangu. Wakaniuliza kama nawachukulia kama kaka zangu au ndugu zangu. Kabla sijawajibu, wakanipatia posho zao zote za siku ile. Pindi nilipojaribu kuwakatalia, kila mmoja alinijia juu akisema, tutashinda njaa leo kama itahitajika, lakini binti yetu lazima aende chuo. Kwa kweli sikuweza kuwajibu. Siku ile sikuoga kama kawaida yangu. Nilienda nyumbani kama mfanya usafi wa manispaa. Binti yangu sasa anaenda kumaliza chuo kikuu hivi karibuni. Binti zangu watatu kati yao hawataki niende tena kazini. Yule mmoja baada ya kumaliza chuo akapata kazi ya muda na wale watatu wakafungua kituo cha tuition. Lakini mara kwa mara ananichukua na kunipeleka ile sehemu niliyokuwa nafanyia kazi. Tukifika anawanunulia chakula wafanyakazi wenzangu, mimi nikiwa pembeni yao. Wanacheka huku wanamuuliza kwa nini anawanunulia chakula kila mara. Binti yangu anawajibu kuwa nyie wote mlishinda njaa siku ile kwa ajili yangu ili niweze kuja kuwa hivi nilivyo leo. Niombeeni ili niweze kuwapatia chakula kila siku. Sasa hivi sijihisi mtu maskini tena. Kama umejaliwa watoto kama hawa, unawezaje kujiona maskini? Labda nikufunze kitu leo. Unapokuwa mzazi, haikuhitaji kuwa na kazi ya ofisini ili kutimiza ndoto za wanao. Amini kwamba kazi ni kazi, muhimu uwe na malengo na mapenzi ya dhati kwa wanao.
Jifunze kuishi na watu vizuri, haswa katika maeneo ya kazi, kwa sababu shida haichagui ikupate wapi. Unaweza kujiona wewe uko vizuri sana kifedha na huwezi kushindwa na kitu kama ada au chakula, kiasi kwamba kila anayekatiza mbele yako unamuona panya tu. Ni sawa, ila kumbuka wewe unapanga, lakini mipango ya Mungu ni bora kuliko mipango yoyote ile. Watoto wanapaswa kutambua na kuthamini jitihada za wazazi wao, kwa sababu kuna wakati mzazi anajinyima hata kula au kuvaa ili mtoto wake asijihisi mnyonge mbele za watu. Mzazi anaweza asivae nguo mpya hata mwaka mzima ili mwanaye avae apendeze na asionekane mnyonge na dhaifu au duni mbele za watu. Mimi nakufunza kwa hichi kidogo nilichojaliwa kukufunza.